Viongozi kutoka Bonde la Ufa wamehakikishia jamii ya wafanyabiashara mjini Eldoret usalama wao kufuatia tukio la hapo jana ambapo wachuuzi kwa ushirikiano na familia za mitaani walihusika katika wizi na uharibifu wa mali katikati ya mji huo. Soko la rejareja la Eldoret limefungwa kwa muda wa siku 7 kuruhusu operesheni ya kiusalama kuwaondoa wahalifu kwenye soko hilo. Wakizungumza kwenye kikao na wanahabari, kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Edison Nyale na naibu gavana John Barorot wamesema utulivu umerejea mjini humo na kuwa polisi wameimarisha doria.
Wanyama wanakufa kwa njaa, ukame Kenya, hali ya uchumi kwa mgumu, na soko linafungwa, soko la chakula inatuumiza na inatusumbua sana wananchi, kwa sababu afadhali chakula hicho kichukuliwe kipelekwe kwa wale wanaumia njaa, kwa wale wanateseka njaa, kuliko kufungia pale kwa siku zisizojulikana ili chakula kiharibike. Tuna machungu sana wauzaji wa Eldoret. Kando na wauzaji, wananchi wengine hawafurahii. Kuna wale wana watoto hawasomi, watoto wanasoma kwa sababu ya hiyo kazi yao ya kuuza sokoni, wanalipa nyumba kwa sababu ya ile soko, mapato yao yote ni kwa sababu ya soko hilo.
Businessmen, fungueni biashara, muendelee nazo, maduka yote yafunguliwe, na hakuna mtu ambaye ataweza kujitokeza na kuvunja duka na kuiba kama jana generator na mengineyo. Hiyo hatutakubali na hiyo hatutakuacha.
The county government of Uasin Gishu would like to condemn in the strongest terms possible the unfortunate incidents that led to the looting and violence meted on innocent traders by criminals. Would also like to state that the disturbance also caused unrest and looting of business premises and establishment, and as a result, the county deployed security personnel to calm the situation and stop.
Mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi ameunga mkono mswada wa kuongezwa kwa kaunti za ziada.